Wa kufananishwa na sura ya Mungu, kwamba Mungu aliuweka umungu ndani ya mwanadamu, ndipo shetani alipomuonea wivu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo shetani alipokuonea wivu wewe. Ndipo shetani alipokuonea wivu wewe, akakufanya wewe uteseke. Tukifungua ule mstari wa Mwanzo 3, tufungue kitabu cha Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Nifungulie msomaji. Tuone shetani aliona wivu wa namna gani.
Maandiko inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Amina. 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 Amina.
Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani?
Amina. Hebu urudie tena.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani?
Amina. Anasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Kwa kipindi hichi hapa kitu gani kinatupa burudani? Si ni TV. Unapenda kuangalia TV, unaangalia, unaburudika. Lakini kwa kipindi hicho hapo, namna hii picha inavyoonekana ni kwamba shetani ni kitu ambacho nyoka alikuwa yeye ni mwerevu, kwamba yeye ndo alikuwa anawaburudisha pale Adamu na Hawa kwa ule uelevu wake. Huenda alikuwa anawakalia mbele, anawachezea chezea. Ule uelevu wake, ile akili yake, huenda ndo alikuwa anawapa burudani Adamu na Hawa. Lakini neno linasema kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, yani neno ana shetani, neno analojia nyoka kwamba anaanza kumuuliza ati, ati, kwamba ni neno lenye herufi tatu tu, ati, lakini ndo lenye uharibifu. Kwa sababu neno lilivyokuja sio kwamba alimtaka kumuelezea Hawa kila kitu, lakini alimuuliza kwa mtego. Neno lilivyokuja alimtaka Hawa ndiye ajibu. Shetani yule hakutaka Hawa, shetani hakutaka yeye ajibu, lakini alimtaka Hawa ndiye ajibu, kwa sababu alimuuliza ati, eti mmeambiwa msiale haya matunda. Yaani anamuuliza kama vile anayo majibu. Anamuuliza ni kama vile anamtega kwamba eti mmeambiwa msile, mkiala mtakuwa kama Mungu. Kwamba anajua kwamba ni ukweli wakiala watakuwa kama Mungu. Ndivyo uharibifu unavyokuja hata katika majumba yetu. Mtu aje akakwambia eti Heriet, nimesikia hivi na hivi na hivi, anakuja anakwambia eti Eli kuna kitu fulani na fulani. Haji kukufata kwa namna nyingine, anakuja kukufata kwa kuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo kanisa. Hebu muamshe yule bibi, sitaki kumuona mtu anayelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bibi, nahitaji uijue thamani yako. Hii neno ati, mtu anakuuliza kiumbea umbea, mtu anakuuliza wewe ili ujitaje, mtu anakuuliza ili wewe uyaseme, kwa sababu moja kwa moja ukiulizwa ati, wewe utakubali au utakataa, kwa sababu tayari yule mtu anayekuuliza tayari ana majibu. Ndipo pale ilivyotokea. Huenda wakati uharibifu unatokea, Adamu alikuwa anakula mapapai. Huenda Adamu alikuwa huko anakula, anamwacha nyoka anacheza na Hawa, anamwacha nyoka anacheza na kiumbe kiharibifu ambacho kilikuwa kimeingiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale alipoingiliwa akamwambia kula hili tunda, alikula naye akampa mume wake, wakalila. Walivolila wakajijua kwamba wapo watupu. Utupu ni aibu. Waliona ile haya wakajitengenezea mavazi ya majani. Lakini Mungu alivyokuja Alivyowafata wale watu, wakamwambia, Adamu uko wapi? Akasema niko hapa. Mbona umejificha? Kwa kuwa ni uchi. Umejuaje kama uko uchi? Kwa sababu ulinipa lile tunda nikala. Yule mwanamke alinipa lile tunda nikala. Mungu alichukizwa. Mungu aliumia kwa sababu alimtengeneza yule mwanadamu ili amtukuze, lakini mwanadamu akaenda kinyume na yale matakwa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanielewa tu thamani yenu ilipatikanaje. Lakini sasa yule nyoka akawa amejitenga katika kile kisanga, kwamba alibaki mwanadamu na Mungu. Mungu akaiona ile haya, Mungu aliiona ile aibu ya mwanadamu, akamuua mnyama akawatengenezea vazi. Lakini akajisemea akasema kwamba hawa watu tayari wameshajua wamefanana na sisi. Hawa watu tayari washajua kwamba kuna mema na mabaya. Tutengeneze, tuweke makerubi na maserafi hapa waulinde huu mti wa uzima, na wakawafukuza. Lakini sio kwamba kile kitu Mungu alikikubali. Sio kwamba kile kitu Mungu alikubali mwanadamu ateseke. Sio kwamba Mungu alikubali wewe uteseke, eti kwamba alivyomfukuza Adamu nje ya bustani kwamba eti akaende akale kwa jasho na huyu akazae kwa uchungu. Ile ni laana iliyotoka, lakini sio kwamba Mungu akasema ndio imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile laana ilivyotoka sio maana yake imeisha. Ile laana ilivyotoka sio maana yake kwamba wewe uendelee kuteseka. Mungu alirudi. Mbinguni hapakukalika tena kwa sababu mwanadamu amefanya dhambi. Mbinguni hapakukalika. Mbinguni hapakukalika. Mwanadamu ameasi. Mwanadamu amelila tunda. Huku maserafi hawana pa kutulia, makerubi hawana pa kutulia, wazee 24 hawatulii kwa sababu mwanadamu ameasi, kwa sababu Adamu ameasi, kwa sababu wewe umetenda dhambi, kwa sababu mimi nimetenda dhambi. Mbinguni hapakutulia. Mbinguni hapakutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa Wakristo wenzangu? Dhambi zako mbinguni hawatulii, wanatafuta namna ya kukutengeneza kurudi katika ule hali yako wa kimungu ambacho Mungu alikuwekea ndani yako, ambacho Adamu alikiiba pale Eden. Tunaelewana Wakristo wenzangu? Ndipo sa pale ambapo tumetenda sisi dhambi, pale Adamu alipotenda dhambi, Mungu alivyomfukuza, lakini mbinguni hapakukalika. Mungu akauliza, nani mtume nani mimi aende akamuokoe yule mwanadamu? Hakuna aliyenyanyua sauti yake, hakuna kuonekana katika maserafi, hakuna aliyeonekana katika wazee 24, hakuna aliyeonekana katika malaika wote. Wote walinyamaza kimya Mungu alivyouliza hilo swali. Lakini alionekana mwanaume mmoja, alionekana mwanaume wa wanaume, akasema nitume mimi Bwana nikamkomboe Harriet, nitume mimi Bwana nikamkomboe Daudi, nitume mimi Bwana nikamkomboe Elizabeth. Yesu alivyouliza, alivyojibu lile swali, ndipo alipoonekana yule ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo njia ya thamani yako ilivyoonekana, ndipo thamani yako ilipoonekana kwamba umemuumba mwanadamu kwa mfano wako, kwa mfano wake, sio kwamba apotee, bali awe na uzima wa milele. Ndipo alipokuja Yesu. Shetani aliona amewini kwa kipindi hicho. Shetani akaona ameweza, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu, kamharibu, kampokonya ile mamlaka. Mungu akatamka laana. Mungu akatamka laana. Lakini mbinguni hapakutulia, alionekana mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo, akasema nitume mimi, mimi nitaenda kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mpige makofi? Hakuonekana mtu, hakuonekana mtu wa kukukomboa wewe, lakini damu ya Kristo ilikuja kukukomboa wewe. Unatakiwa ujivunie pale mbinguni hapakutulia kwa ajili yako. Mbinguni hapakutulia. Ndipo ilipoanza operation sasa ya kumkomboa mwanadamu. Ndipo ilipoanza operation ya kukukomboa wewe. Shetani alijiona amewini Wakaona kwamba nimeshampokonya yale mamlaka, ule umungu mwanadamu, sasa hivi anakula kwa jasho, sasa hivi anazaa kwa uchungu. Akaona yes, nimewini na mamlaka ninayo na ufunguo ninao. Shetani alijiwini kwa namna hiyo hapo. Lakini mbinguni hapakutulia. Operation ilivyoanza, wakaangalia duniani kuna nani ili tumlete huyu aliye mtakatifu, tunamleta kwa njia gani? Ndipo alipoonekana bikira mmoja, jina lake ni Maria. Alivyoonekana alitokewa na malaika wazi wazi, malaika wazi wazi. Hem, tufungue kile kitabu tuone namna malaika alivyomtokea, malaika alivyomtokea Maria. Tufungue kitabu cha Luka mstari wa kwanza kuanzia ule mstari wa 26 mpaka 31.
Luka sura ya kwanza mstari wa Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Amina. Amina. Amina.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, awaza moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyu kuwa mkuu, aitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa enzi cha Daudi baba yake.
Amina. Hapo hapo nasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Hichi kitu sio kwamba alikiona katika ndoto. Hichi kitu alikiona hivi live, kwamba malaika Gabrieli alivyokuja ule mwezi wa 6 ndipo alipomuona. Kaambia utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akapewa na jina. Lakini ili shetani asisanuke, ili shetani asijue kama kuna mpango unaendelea wa kumuokoa mwanadamu, malaika moja kwa moja alitumwa kwa Yusufu katika ndoto. Hiki hakikuonekana live, katika maono ya ndoto ndipo malaika alipotumwa ili shetani asije karibu ule mpango wa kumuokoa mwanadamu kama alivyouharibu katika Eden. Yusufu anapewa ndoto kwamba mke wako Mariam atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nayo atazaa mtoto mwanamume, utampa jina lake ataitwa Yesu, yani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Tunaelewana? Amina. Yesu alipozaliwa, kuna watu walionekana kwamba waliambiwa watamuona Masihi atapozaliwa, kwamba huu mpango ulipangwa. Hii mission ya kukukomboa wewe ilishapangwa na Mungu. Hii mission haikutoka tu ikaibuka kwamba twende tukamuokoe Harriet. Ilipangwa ili adui asije kaharibu, ili adui asije kausanukia mpaka utavokamilika. Wale watu walikuwa wanaita, mmoja alikuwa anaitwa Ana na mwingine alikuwa anaitwa Simeon. Walimuona wakati Yesu amezaliwa. Lakini sasa shetani bado alijiinua kwa Yesu. Uliwahi kujiuliza kwa nini Yesu alijaribiwa jangwani? Kwa sababu ile mamlaka ya kimbingu, ile mamlaka ya mwanadamu ilikuwa tayari ipo kwenye mikono ya shetani. Kwa sababu mwanzo mwanadamu alijaribiwa Eden. Eden ilikuwa ni bustani nzuri, bustani isiyokuwa na shida, lakini Yesu alienda kujaribiwa na shetani jangwani, kwa sababu tayari ule umungu wa mwanadamu haupo tena. Anayo mtu mwingine, anayo shetani. Ile mali yako ambayo Mungu alikuwa amekupa wewe, anayo shetani.
Kile kitu ambacho alikuwa amekupa wewe anacho shetani. Anaikomboa vipi? Yesu alijaribiwa nyikani. Yesu alijaribiwa pale jangwani, lakini aliyashinda yale majaribu. Shetani akaona sasa ili huyu mwanadamu asikombolewe na huyu jamaa hapa ambaye ndo Yesu asikombolewe, inabidi tumuue. Inabidi Yesu auawe. Lakini mbinguni walisema Yesu anakombolewa na kitu, mwanadamu anakombolewa na nini? Mwanadamu thamani yake inanunuliwa na jambo gani? Na damu ya Yesu. Lakini adui yeye anasema tukimuua yamekwisha. Lakini Mungu mbinguni mpango wake kwamba huyu mtu atakombolewa na damu ya Yesu. Mwanadamu atakombolewa na damu ya Yesu, kwamba Yesu atakapokufa ndipo mwanadamu atatoka katika ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msilale. Ndipo saa Yesu alipoanza operation ya kumkomboa mwanadamu, yeye mwenyewe alipokuja huku duniani, alivyowaona wanadamu, namna mioyo yao ilivyo, namna mioyo yao inavyoendeshwa na adui, namna mioyo yao shetani anavyoicontrol kwamba anatakiwa wauawe. Yesu yeye mwenyewe akasema, Baba, ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Yesu alivyoona kwamba akikaa naona huyu ona namna roho yake ilivyo, ona namna moyo wake ulivyo, anaona ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Lakini ule umungu wake ndani akasema, mapenzi yako yatimizwe. Kiniepuke, lakini mpaka mapenzi yako yatimizwe. Kwamba kuna ule umungu wa ndani. Yeye kama mwanadamu aliuvaa ule mwili wa kibinadamu, alisema ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke, ikiwezekana haya mateso yaniepuke, kwa sababu moja kwa moja aliyaona, moja kwa moja alijua kumkomboa mwanadamu itakuwa ni kimbembe. Lakini kwa sababu ya ule umungu ndani yake akasema, ila kwa mapenzi yako yatimizwe, ila kwa mapenzi yako yatimizwe. Na malaika alikuja kumtia moyo mpaka jasho la damu linamtoka. Anaomba mwanaume mpaka jasho la damu linamtoka kwa ajili yako, kwa ajili yako jasho la damu mwanaume linamtoka. Alafu we bado unaendelea kuwepo katika masharti ya kiganga, ujisikii vibaya. We bado unaendelea kuwanga, ujisikii vibaya. We bado unaendelea na uzinzi, ujisikii vibaya. Yesu paka anasema ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke, kwamba hizi dhambi zako zikiwezekana zimuepuke. Lakini alikaza akasema kwa mapenzi yako yatimizwe. Lakini unavyoendelea kutenda dhambi unamwangusha sana shetani, unamwangusha sana huyu Mungu wetu. Tuendelee tujue thamani yako namna ilivyotengenezwa. Tufungue Mathayo 27, Mathayo 27 ule mstari wa 46.
Maandiko inasema 47.
Amina. Amina.
Na kama saa 9 Yesu alipaza sauti yake kwa nguvu sema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao walihudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
Amina, hapo hapo. Nasema kwamba Yesu alivyo pale sulubiwa, lakini hakuchoka kumuita Mungu. Akasema Eloi, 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 lama sabaktani, kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini mbingu ilinyamaza kimya.
Hakutokea malaika pale mpaka akatoka jasho la damu. Mbingu ilinyamaza kimya kwa wakati huo. Sio kwamba mbingu haikuona, lakini mbingu ilikuwa inasubiria amalize ile mission. Sio kwamba wewe wakati wote unavyoomba kwamba mbingu haikusikii. Mbingu inakuwa inatengeneza mazingira ya kukukomboa. Sio wakati wewe unavyoomba mwisho wa siku unajikuta unaacha. Sio kwamba mbingu haikusikii, mbingu inakusikia, lakini inatengeneza mazingira ili wewe ukombolewe. Inatengeneza mazingira ili wewe utoke katika hiyo tabu yako. Inatengeneza mazingira ili wewe usiendelee kuumia. Lakini kwa sababu kwa mioyo yetu migumu tunaondoka, hatuna ule uvumilivu. Yesu yeye mwenyewe akalia, alilia kwa sauti kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, kwamba Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu alinyamaza kimya ili tu akamilishe ile mission iliyomleta hapa duniani. Nini baada ya Yesu alivyokufa ilichotokea? Ndipo ule ukombozi wa mwanadamu ulipotokea. Ndipo mwanadamu alipowekwa huru. Ndipo mwanadamu alipotoka katika ule utumwa wa shetani. Alivyokufa immediately alishuka kuzimu, akamwambia dogo, naomba hizo funguo. Alimpokonya shetani funguo. Alimpokonya shetani yale mamlaka ambayo hayo mamlaka ulitakiwa umiliki wewe, hayo mamlaka ulitakiwa uwe nayo wewe, hizo mali ulikuwa unatakiwa uwe nazo wewe, hayo maisha mazuri ulitakiwa uwe nayo wewe, lakini shetani alikuwa ameamiliki. Yesu alivyokufa pale msalabani, akashuka moja moja kuzimu, akampokonya shetani funguo ya mamlaka ya maisha yako. Alipokonya shetani funguo ya mamlaka ya watoto wako, maisha yako, familia yako, uchumi wako, elimu yako, shetani alishapokonywa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeiona namna thamani yako ilivyotengenezwa. Umeona namna ulivyookolewa. Umeona namna Yesu alivyotoka kakiacha kiti chake cha enzi, akaja akaanza kukaa jangwani, akaanza kutokwa majasho ya damu, akaanza kulia Eloi Eloi lama sabaktani, lakini ili akukomboe wewe, ili anikomboe mimi hapa katika ule utumwa wa shetani. Lakini sasa wanadamu tunakuwa tunaanguka, wanadamu tunasahau namna tulivyokombolewa, tunakuwa tunamrudisha Yesu kila siku. Damu ya Yesu ni ya thamani sana. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Wewe ulinunuliwa kwa damu yake. Hakuna kiumbe chochote kilichonunuliwa kwa thamani kama ulivyonunuliwa wewe. Hakuna kitu chochote kilichonunuliwa kwa thamani zaidi ya kwako wewe. Tunaelewana Wakristo? Tufungue kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Sura ya kwanza mstari wa 18. Maandiko inasema,
Amen.
nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo aliye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Amina. Inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo, asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Namna wewe ulivyokombolewa, haukukombolewa tu imradi eti Basi tu tumkomboe Heriety. Ulikombolewa kwa damu ya thamani, ulikombolewa kwa Kristu, umekombolewa wewe, umewekwa huru, umekombolewa wewe ukawa yani huru mbali na mateso, ukarudishiwa vitu vyako vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mkisimama mkaomba, mtaomba vile vitu vyenu, mtaomba ile thamani yenu, mtaomba kitu chochote mlichoibiwa na shetani kwa nguvu, kwa sababu mlipewa nyinyi. Nyie hamkuumbiwa mteseke, hatukuumbiwa tuteseke hata mara moja, bali tuliumbiwa tuishi kwa raha mstarehe kama maisha aloishi Adam pale Eden. Lakini nini kinatokea? Kwa sababu watu wengi hawajui thamani. Watu wengi hawajui namna tulivyokombolewa. Shetani anajaza vitu ambavyo havipo. Wewe umenunuliwa kwa thamani sana. Wewe umeumbwa kwa upekee. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Huyu Mungu aliyetuumba sisi, kuna umungu ndani yetu. Ila shetani anatuziba tusione ule umungu. Lakini sisi tunao mamlaka kumwambia shetani toka, naye akatoka. Shetani ana tabia kukutisha ile wo. Wewe unatakiwa akikutisha wo, wewe unatakiwa uungurume kama yule simba wa Yuda. Akikufanyia wo, wewe unafanya wo, anakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame, twende tukaombe vilivyo vya kwetu, kwa sababu tayari tumeshaijua thamani yetu. Tusimame. Simama kama mtu mwenye nguvu. Simama kama mtu ambaye anaenda kudai kilicho cha kwake. Karibu praise kwa ajili ya mwimbo mmoja kuabudu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, mwite Baba, Mungu wangu, mimi ninakuabudu mbele zako Baba, mimi ninakuabudu, mikono yangu Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Imba Baba, imba Baba, mbele zako.